VibrationTV, burudani masikioni pako.
Na wasalimu ndugu wapenzi wafuatiliaji wa TV yako pendwa ya VibrationTV, moja kati ya TV ambazo ni special sana. Pale huu hapa nimeamua kuja kumtembelea BRIGHTON, mmoja kati ya waigizaji ambao sasa hivi wanatisha kiasi chake bwana. Kujimai kijiji KG Professional August Kosei nyuma kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Dibwai. Leo nitakwenda kuzungumzia mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea upande wa BRIGHTON na tutakwenda kujua nini kinachosababisha BRIGHTON mpaka muda huu hapa ipo kimya kiasi fulani. Nitakuwa sina maswali mengi sana. Ungana nami ujue nini kinaendelea upande wa BRIGHTON. Kaka, habari za leo?
Nzuri kaka.
Aisee, unajisikiaje kuiona asubuhi ya siku ya leo? Maana ni baraka hii.
Anajisikia vizuri maana siku ya leo ni nzuri tu.
Nianze vizuri.
Ya, siku mbaya ni siku ya msiba.
Siku bana siku ya basi ningie moja kwa moja direct, maana maswali yangu yatakuwa ni mepesi sana na nitakuwa sina mambo mengi sana upande wa kazi.
Eh,
Kazi zinaendeleaje?
Kazi kusema kweli kazi hazipo sawa.
Zipo sawa?
Ya.
Kwa nini?
Kuna project 7 ambazo zimeungua, so ndio maana sasa hivi nipo kimya na nimeamua kusimama kuanza kufanya filamu. Labda inaweza ikawa milele au ikawa ni swala la muda tu, lakini nimeamua kwanza niache.
Kivipi yani, labda swala la kifedha au kuna namna moja kama hivyo?
Ni vyetu tumeamua kuachia mambo mengine nafasi, yani tufanye mambo mengine ambayo yanaweza katuingizia kipato.
Labda BRIGHTON ni kitu gani kingine ambacho anakifanya tofauti na uigizaji?
Tofauti na uigizaji, mwanzo nilikuwa sina kazi yoyote, lakini kwa sasa kuna biashara nyingine nafanya, lakini nilikuwa nimesimama kulingana na kazi yangu ya uigizaji.
Biashara gani?
Ni siri yangu, yani biashara yangu nyingine sitaki kuitangaza, nataka tu watu wajue, wanijue kama muigizaji basi.
Ya, mimi nilijua utasema ni siri yako. Turudi huku kwenye uigizaji. Kwa hiyo unamaanisha kwamba ndo umesimama kabisa?
Ya, watu wasitarajii kuniona.
Vipi kuhusiana na timu yako? Maana wewe unaweza ukasema kweli umeacha, lakini familia yako ambao unafanya nao kazi wakashindwa kukubaliana na hicho kitu.
Wao wanaweza, ndio lazima wasikubaliane kwa sababu mimi si ndio nimewa create wao, so ni ngumu sana kukubaliana, lakini inabidi wakubali kwa sababu maamuzi ni ya kwangu mwenyewe binafsi.
Maamuzi ni yako.
Yeah, yani hakuna mtu anaweza akanipangia cha kufanya.
Hakuna mtu akupangia.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana hadi hapo kwa mtazamo wako ina maana uigizaji umeachana nao.
Uigizaji yeah, nimeacha kwa sababu nataka nifanye mambo mengine ambayo yataniingizia pesa, yani yeah, kitu kama hicho.
Oh. Basi mimi ngoja nirudi upande wa pili, maana kuna vitu ambavyo naviona vinaendelea mtandaoni mpaka muda huu unashindwa kupata picha. Nirudi siku zilizoisha, ulionekana kwenye official video ya nyimbo ya Kizo Boy. Hii imekaaje? Maana take ambayo niliona kwenye video ya Kizo Boy ni take ambayo ilitoka kwenye movie ya Damn Love. Iko vipi? Mbona nashindwa kuelewa? Kuna makubaliano kati yako wewe na Kizo Boy ama vipi?
Ile video ya Kizo Boy mimi niliona tu video imetoka. Yani nimeona video imetoka afu kuna baadhi ya clip ambazo zichukuliwa kwenye movie, lakini kwa kuwa naelewa sote ni vijana wapambanaji, Brother Spy ni text akawa ameniambia, so sikuona kama kuna ubaya, nikaona tu basi hata kama asingeniambia mimi ningeiacha tu iende hivyo. Yeah, mimi ni mtu ambaye waga napenda kuona watu.
Unajua unaweza kuwa unasema hivyo, lakini labda moyoni kuna kitu ambacho labda kina tunaelewa tena. Labda pengine Kizo Boy hajakutaarifu na amefanya kitu bila kukutaarifu, wewe ulijisikiaje hadi hapo?
Kizo Boy kutokunitaarifu, kwanza mimi sikuelewa, lakini niliacha afanye hivyo. Yeah, niliacha afanye hata kama angetumia AI sawa tu, nini ili mradi tu nionekane kwenye. Unajua kuna vitu vingine tunafanya, ni tunajua huyu mtu sasa hivi ana jina, tumtumie tumweke humu video itaenda. Sasa kama ndo alifikiria, kama yani mimi sijui kama alifikiriaje, lakini sio mbaya kufanya hivyo.
Ya vile umedai kwamba umeacha kazi, lakini nikirudi siku chache zilizopita ulionekana kama video king kwenye nyimbo ya Dogo Zuu pamoja na bimdada jina lake limenitoka hapa, Bellamy, na ulionekana tena kwenye official video ya nyimbo ya Brian Shavi. Hii iko vipi? Ina maana utaacha kuigiza lakini bado video king, ukipata fursa utacheza?
Video King mimi sio dili yangu, sio dili zangu, yani ilitokea tu hivyo kwa sababu unajua mimi majamaa walivyonifuata, yani meneja wa Belani, nilimwambia kuwa mimi siwezi kufanya hiyo kazi, lakini Kwa kuwa ni mtu ambaye tunaelewana, ni washikaji. Isitoshe nilikuwa nimeshafanya kwa Brian, so nikaja nikaona sawa, kija kuona tena nimeonekana huku, wasema huyu jamaa alitufanyaje? Alitubania. Lakini hata licha ya hivyo walitoa mpunga unaoeleweka, nikaona acha nifanye kazi bana, ndio acha.
Basi niibie siri, ungedokeza hata kwenye sikio, hata kama hao wanaotazama hawawezi kuelewa
Hiyo ni siri ya kazi. Unajua sio lazima utaje mapato ya mwenzio, hapana.
kiasi. Sio lazima.
Ya, sio lazima.
Ya, labda upande wa Bellamy pamoja na Brian Shavi, ni sehemu gani ambayo labda ulikupa mtonyo mzuri zaidi ya sehemu moja, sehemu nyingine?
Kuhusu Brian mimi niseme ni manager wa Brian.
Wewe ni manager wa Brian.
Mimi ni manager kwa Brian kwa sababu ukiangalia Brian nimeanza kumsupport toka kwenye kipindi tunafanya Dumb Love. Yeye ndo ametia sound mle, amefanyaje, ameigiza mle ndani. So mimi ni mtu ambaye nilikuwa nikimsimamia kwa upande wa filamu. So kwa baada ya watu kumsikia dogo anaweza, ndo wakaja sasa kumchukua mikononi mwangu. Kwa hiyo hata licha kusema kwamba dogo anaweza snipe chochote kitu, mimi nitafanya tu kwa sababu dogo amenisupport vya kutosha.
Amekusupport vya kutosha.
Yeah, so kwa sababu kwenda kusema kwamba nionekane kwenye kazi yake, haihitaji mimi nimuombe yeye pesa kwa sababu mimi nishawahi kumsimamia, ni msanii wangu, ni mtu ambaye nimetoka naye mbali, so siwezi nikamuomba hela.
Oh.
Yeah.
Lakini unadai kwamba wewe ni meneja wake. Mpaka sasa hivi bado wewe ni meneja wake ama uliwahi kuwa meneja wake? Maana sasa hivi yuko mikononi mwa Alobo Vibe.
Robo Vibe sawa. Ya, kuhusu swala la meneja, bado tupo na dogo tunamsimamia kama viongozi. Nimesema hivyo swala la meneja kwa sababu bado hajaacha kucheza filamu. Na mpaka siku ataamua kuamua kuacha kucheza filamu, ndio naweza nikasema kwamba labda naweza nikatumia kauli nyingine, lakini kwa kuwa mimi sasa hivi nimeacha, sitoacha kusupport vijana, wataendelea kufanya kazi. Yaani kama kuna msaada wa directing au kuna mengine nitafanya, lakini hata kama ikihitajika kuwekeza pesa nitaweka. Yeah.
Lakini umeshindwa kuwekeza kwenye kazi yako, umeenda kuwekeza kwenye kazi ya mtu mwingine. Au si watu watasema labda kuna shida kwako, labda upo sawa kiakili. Unajua mtu unaposhindwa kujipush wewe alafu kumpush mtu mwingine, maneno huku nje lazima yatakuwepo.
Tatizo ni kutokuelewa. Unajua sometimes kuna muda tunafanya vitu ambavyo tunafanya kwa ajili ya kuridhisha watu, lakini hatufanyi kwa ajili ya ndoto zetu. Sasa kwa swala la kumpushi yeye, naona ni jambo la kawaida kwa sababu yeye hawezi kuwa mimi. Yaani labda chanzo cha mimi kushindwa au kuacha ni kulingana na budget ambayo nayotumia mimi na yeye ni tofauti. Labda mimi natumia milioni, yeye anatumia 200,000. Kwa hiyo 200,000 mimi naweza ikanishinda kumpa msanii, bana ongezea hiyo 400,000. Haiwezi kunishinda.
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba gharama yako ni kubwa zaidi ya gharama yake.
Sijamaanisha hivyo.
Lakini mimi nimeelewa hivyo.
Hapo ndo natakiwa tofautishe kwamba kwa sababu mwanzo nilikwambia yeye hawezi kuwa mimi. Mimi nitakuwa mimi, nitabaki kuwa mimi na yeye atabaki kuwa yeye. Kwa hiyo swala la kusapoti watu, mimi najua nini maana ya sanaa, so natakiwa niweze hata kama naweza nikaacha, nikikuta mfano kama nikitembea nikaona watu wanashoot pale, lazima kile kitu kitanivutia, wale wanacheza filamu. Kwa hiyo yaani ikitokea labda kuna namna naweza nikahitaji, nikiona kwamba wamekosea, nitahitaji niongee kitu kwa sababu kile kitu nishakipitia.
Ya, nirudi upande wako.
Ndio maana
Ya, tuingie kwenye ile nyimbo yenyewe. Kama ndo tuchukue kama vile ndo huko kwenye ile action. Labda ile action kwenye nyimbo ilitaka kumaanisha kitu gani? Maana mimi nilishindwa kuelewa. Maana ulichokiongea hakikusikika kwa sababu ile ni nyimbo. Lakini ingekuwa movie ingesikika. Fanya sasa kama unaongea ulichokiongea kwenye movie, kwenye nyimbo.
Siku ile pale kwenye nyimbo mimi sikumbuki kwa sababu hatukuandika script. Yaani ni vile tu ilitokea tu kwamba Brighton takiwa mfukuze udogo analeta mapenzi kwenye kazi, fukuza, timua. Nikawa nimemtimua basi.
Sasa kwenye nyimbo labda yule ambaye alikuwa amefukuzwa, usimfukuza Brian ili ubaki na yule mtoto wa kike.
Ndio.
Labda mtoto wa kike alikuwa ni nani kwako?
Hamna bana. Mimi sikubaki naye. Yaani mimi sikubaki na yule mtoto wa kike.
Na kwa nini ulimfukuza sasa kutokana na nyimbo?
Pale ni kazini na mimi ni bosi. Nimekuja kazini nimemkuta mfanyakazi wangu yupo busy na wanawake. So ikabidi nimtimue kazi.
Ikabidi mtimue kazi baada ya kuwa yuko busy sana na mapenzi.
Yeah. Yeah.
Oh.
Ndio hivyo.
Labda tuingie tarehe 14 za mwezi huu hapo upande wako.
Itakuwaje? Kwa maana hiyo hicho ni kipindi ambacho kila mtu anakuwa na mwenzi wake. Sijui na wewe kwako itakuwaje?
Kusema kweli mimi nilikuwa na surprise moja tu kwa ajili ya mashabiki zangu, lakini ndio hivyo nimewaambia kwamba project zangu zimeungua. Kwa hiyo sitohusika na jambo lolote lile la kuhusu mambo ya Valentine, kwa sababu nilikuwa nimeandaa tu project ambayo inaitwa Be My Valentine. Yani, yeah, lakini kitu ambacho kimenivunja moyo zaidi ni baada ya kuona hii project imeungua, maana ilikuwa ni project ya ndoto zangu toka zamani sana.
Be My Valentine.
Nilikuwa na plan ya kucheza movie ya Valentine.
Oh.
Yeah.
Basi nirudi nyuma miezi 4 nyuma. Hii hapa nafufua makaburi. Nadhani kwa mnaonitazama mnahisi mnajua nini nakiongea muda huu. Miezi 4 nyuma nilianza kuiona posti yako kuanzia kwenye mtandao wa TikTok ukiwa na Bimdada Huba. Mimi nikashindwa kuona, nikasema labda pengine labda mnaandaa content. Lakini mpaka muda huu imekuwa too much. Nini kinaendelea kati yako wewe na Bimdada Huba?
Kuhusu swala mimi na Huba siwezi nikaiongeza, siwezi nikaliongelea sasa hivi, lakini muda ukifika nitaweka wazi.
Na tuachane na miezi 4 nyuma, maana miezi 4 ni mbali. Nazungumzia status yako ambayo uliposti siku ya leo, unamtamkia Huba maneno mazito sana. Maneno mazito ambayo kiasi kwamba ni maneno ambayo mtu anamtamkia mwenzi wake. Mimi natamani kujua mpaka muda huu nini kinaendelea kati yako wewe na Huba?
Ina maana Huba anaonyesha nani namna yani vile ninavyokuwa na chat naye anakuja anaonyesheni.
No, status yako.
Sasa zimefanya
Ngoja nikuoneshe. Haina muda. Haina muda, si hapa.
Sasa mbona kama mimi sijui, sijafanya chochote.
Hujui? Hujafanya chochote. Huyu ni nani huyu? Huyu ambaye yuko pembeni. Pengine labda ni pacha wake.
Hamna, ni Huba huyo.
Si Huba. Ameposti ni nani?
Ni mimi.
Wewe ndio umeposti. Sasa unalizungumziaje hili? Maana tulivyorudi miezi 4 nyuma umenikwepa. Na hii hapa ni status ya leo, ni masaa 24 ndio inatoka. Ina maana uliposti muda si punde. Ya, unalizungumziaje na hili?
Hiyo posti aliyeposti kwanza kwa mimi. Kuna mtu aliposti afu mimi akawa ameni mention, so nikawa nime reply na ndio ikaja ikawa hivyo. Sasa mtu lazima ajue tu kwamba ni mimi, lakini
Lakini aliyoongea maneno nani? Si wewe?
yale ambayo naongea kwenye clip yani mimi.
Yeah. Ni wewe. Basi tuweke wazi nini kinaendelea, maana hapa hamna siri tena. Maana kama ni siri hapa tayari isha kuwa wazi kabisa.
Ya, mimi ndo maana nikakwambia kwamba muda ukifika mambo yatakuwa wazi, lakini bado muda hujafika.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba watu waamini wanachokiamini.
Siwezi, kwa sababu siwezi kuzuia mtu. Hata kama nikisema sio mpenzi wangu, nani ataniamini?
Mimi sijasema kama ni mpenzi wako, ina maana tayari hapo umejistaki mwenyewe.
Ni kipi?
Mimi sijazungumzia masuala ya upenzi.
Umesema kwamba ni kipi? Mimi naelewa unachokielewa. Yaani unachokielewa sasa, unachofikiri sasa hivi mimi naelewa, unaona?
Unaelewa ninachokifikiria?
Kwa sababu wewe ndio unaniambia kwamba kama watu wana, yani mfano kuhusu watu, fikra za watu, umeongelea kuhusu fikra za watu. Na direct mimi nikiangalia content ilivyoitengeneza, content inaaminisha watu kwamba sisi ni wapenzi. Yani hata kwenye filamu tukiangalia, mkicheza filamu kama mke na mume, kuna baadhi ya watu wanaanza kufikiri kweli nyinyi ni wanandoa.
Lakini usituletee masuala ya content creator hadi huku, maana wewe na Huba mjawahi kucheza filamu.
Tushacheza filamu.
Filamu gani?
Ndio hii ambayo nilikwambia imefeli.
Happy Valentine.
Imeungua, yeah.
Kwa hiyo hizi ni tuseme ni clip ambazo ni za movie ambao wewe na Huba ambao mlikuwa mmeziandaa za Happy Valentine.
Yeah. Yeah, ndio hiyo movie Valentine nilikuwa nimeandaa na Huba.
Lakini licha ya kuandaa maandalizi ya wewe na Huba, mimi nilianza kuona picha zako wewe na Huba mkiwa sehemu moja, mkishikana nini, mkiwa na malavidavi nini, vitu kama hivyo, mkisogeleana.
Picha mimi na Huba.
Hii nakwambia ni reality, hii ni kweli.
Labda ni mdogo wangu ndo ameshika picha na Huba.
Maana mdogo wako nani?
Jaden.
Jade.
Yeah.
Una uhakika unachokiongea?
Yeah, mimi sijashika picha na Huba.
Maana mimi nina vithibitisho. Kuna kitu hapo ulikataa nikakuonesha ukaona kabisa.
Hapo kwenye picha hapana, sijashika picha na Huba.
Mimi nakwambia miezi 4 nyuma ulikuwa uko na Huba. Sure.
Na muda ukifika tutaongea.
Haina noma. Basi mimi ningetamani tuishie hapa maana tumeshazungumza mengi.
Yeah.
Ningetamani wa promise mashabiki zako, maana bado hawajaridhika na majibu yako. Na wangetamani uambie ni kitu gani ama changamoto gani ambayo ilisababisha mpaka ustop. Ukimaliza hapo basi mimi nitakuwa nimemaliza.
Changamoto ni kuhusu swala la mfuko wangu hauruhusu tena kuendelea kufanya filamu. Mashabiki zangu labda itatokea mimi kuendelea tena panapo majaliwa, lakini kwa sasa sitarajii chochote kile.
Kitakachobahatika kuja ndio hicho, labda ndo nitakuwa nimerudi, labda ndo nitakuwa nimefufuka tena hivyo, lakini kwa sasa bado nimekufa.
Labda una support?
Shida sio support. Shida ni kwamba hasara tunazozipata. Yaani shida sio support. Support mtu watu wanakuja, lakini maongezi yetu wanakuwa wengi wanakuja kwa maslahi yao binafsi, wanashindwa kuja kama kibiashara ni kuwekeza, lakini ni watu ambao wanakuja yani kwa maslahi yao binafsi. Sasa sio kwamba watu hawaji, hapana, wanakuja, lakini sasa kumpata yule mtu sahihi wa kufanya naye kazi
Kuyafikia mafanikio sio swala dogo.
Ya, ndio maana hutakiwi kurupuka tu, mtu meneja amekuja, nataka nikumeneji, au bosi ametokea huko, nataka nikusupport, unakubali, utakuja uingie sehemu ambayo hapastahili. Ya, na ndio maana nakwambia kama ni support zinakuja, lakini makubaliano, maongezi ndio nakuwa ni ngumu. Ndio maana sasa hivi mpaka leo hii najisimamia mwenyewe. Ya.
Asante sana. Bani, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV kwa kufuatilia kipindi mwanzo mwisho, kipindi kuna Brighton. Unajua moja kati ya vitu ambavyo Brighton ameviongea ambavyo vinasikitisha ni kwamba baadhi ya meneja wanakuja kumeneji watu kwa maslahi yao binafsi, hawaangalii mafanikio ya hawa ambao wanawafanyia kazi, maana ni sawa na mtu anampambania akaunti ya mtu mwingine. Kwa hiyo wapenzi watazamaji na mameneja ambao mko mbali, mjaribu kuliangalia ili kwa jicho lingine, maana ndugu yetu atakuwa ipo kimya ndani ya muda huu mfupi. Kwa hiyo muda huu hapa ni muda wa kutengeneza palipoharibika ili mambo yaendelee. Na unajua mimi sina mambo mengi sana. Nyuma ya kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Dubai, kwenye mic ni GKG Professional August Kosei. Asante mengi ya ziada. Ciao, tukutane mwakani.
VibrationTV, burudani masikioni pako.